Waliokuwa wachezaji wa mpira wa raga pamoja na wadhamini wa klabu ya raga ya Kabras Sugar RUFC wanaitaka Wizara ya Michezo nchini pamoja na ile ya kaunti ya Kakamega kuanzisha mpango wa kuwawekea bima ya wachezaji ambayo itasimamia maisha yao baadaye, wakisema licha ya kuleta taifa hili sifa tele, wao husalia kwenye maisha ya uchochole.
We only recognize rugby players. The players we are scared of.
Kulingana na mkuu wa mawasiliano kwenye kampuni hiyo George Muruli, klabu hiyo inaendelea kutoa wachezaji na hata kuinua vipaji vya wale ambao wako kwenye shule na taasisi mbalimbali eneo hili, akisema kuwa ipo haja kwa wachezaji hawa kuwekewa bima maalum itakayowezesha kujikimu kimaisha siku za halafu.
The sportsman's or sportswoman's lifespan is very short, between 18 and 20 na mambo inaharibika. So what happens after that? Number one, we are relying on you as mentors, people who are going to nurture talent for the next generation. Number two, ukishavunjika mguu, what happens? Where do you go? What Rai Group of Companies is doing, we try to create employment for our sportsmen and women. Si ni kweli? So that ukimaliza mpira, and the examples seated amongst us. And we want to appeal to the government, Madam Chief Guest, the government, the Minister of Sports, I wish CS Ababu was here, I will tell him that. Let's think about our sportsmen and women, because wakimaliza, unapata wako, somebody, if you look at somebody like
Kocha wa kilabu hiyo Carlos Katywa akitaka kaunti ya Kakamega kuwekea wachezaji hao bajeti kwa kila mwaka, kwani imekuwa ikichangia pakubwa kuinua na kuletea kaunti ya Kakamega sifa.
These guys hold one of the dearest and the most fondest and fundamental progress of Kakamega County. We are the most, what they call this, documented club in the country right now, but we do not even sit anywhere in your budget. We do not sit anywhere in your budget, but we are the most decorated and the most documented team in the rest of this county. Actually, right now, for 3 years.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ambaye amehudhuria hafla hiyo amefurahishwa na matokeo hayo na kusema kuwa atawasilisha maoni ya kilabu hiyo kwa gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa pamoja na wizara ya michezo kaunti hii kuona jinsi serikali ya kaunti itaweza kupeana usaidizi wake kwa kilabu pamoja na wachezaji hawa.
The county government of Kakamega will adopt this team and will be giving you necessary support wherever you are going to play. Because you are boosting the image of the county in terms of sports. KCB is viewed or perceived as a team from Nairobi. But nyinyi, you are the team from Kakamega here. From our largest sugarcane milling plant, West Kenya.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na afisa katika wizara ya michezo na vijana kaunti ya Kakamega Leah Khasandi.
We are mentoring rugby players. We are producing the players. We can distribute them even outside. We can take them to even greater teams outside there. So this is not the end. George, when you say, where will they end after 35 years? I think that is a work plan we need to work on, because it is so belittling. Somebody has worked, has made the county very proud. We have all celebrated, and then come to the later years, you are suffering and languishing in poverty. That is one thing I'm going to take up myself, Sit down with Waziri and see the work plan we can come up with. Ababu Namwamba, the CS, I know we have a good relationship. And so if he is closer to us, we can have a conversation with him.
Ni hafla iliandaliwa na mdhamini wa kilabu hiki Jaswant Rai kwa wachezaji hawa wa Kabras ambao walinyakua kombe la raga la Kenya baada ya kushinda kombe hilo kwa mara nyingine kwa kuwachapa wenzao wa KCB 29-5 katika uwanja wa Mosho Ground ulioko mjini Kakamega Jumamosi iliyopita. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.